Imegundulika kama Shakib mumewe na Zari the Boss Lady shemeji hana kazi yoyote anayoifanya town, yani kwa kifupi jamani, unemployed man. Si ndio kizungu eh? Au tumeabananga? Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Utafahamu pia mambo mengi kutoka hapa Hot Chamber na mambo mengine kibao tu. Ni kuruhusu uniandikie chochote ambacho utakuwa nacho sasa hivi, ili mimi na wewe pia tuweze kwenda sawa bandugu, si ndio? Eh? Unaweza kuniambia pia unaitazamia Hot Chamber kutokea wapi, itakuwa ina saundi ile poa kinoma noma. Niambie tu unaitazama Hot Chamber kutokea wapi. Asante sana, itakuwa imekaa mswano mswano. Kama unaitazama kutokea Zanzibar, safi. Kenya inakuwagaje? UG, Uganda, Tanzania, TZA, itakuwa inavutia ile kinoma noma. Hili limekuwa swali pia ambalo kwenye jumbe za watu wengi mnauliza sana bana, lakini finally tumepata jibu. Shakib bana da. Wewe jamaa kwenye jumbe unasema kumbe bwana yetu ni houseboy na hamsemi da. Tunza watoto nyumbani, mwagilia maua nini, furahisha mama watoto, si ndio? Kumbuka nimewahi kuzungumza pia miezi kadhaa iliyopita nyuma hapo kuhusiana na kazi ya Shakib, namna ambavyo inawatatiza mashabiki wa Zari the Boss Lady. Wengi huwa wanaamini pia kwamba Shakib anakula pension tu, ni kama mstaafu. Unajua Zari anayo bahati pia ya kuwa kwa sababu amerisi pia mali nyingi, and ukiachana na yeye kurisi mali za Ivani, bado anapewa matumizi mengi tu na Diamond Platnumz kwa sababu jamaa ana watoto wawili pale, kwa hiyo pesa za matumizi lazima ziende. Kuna jamaa amewahi kusema pia kwamba huenda ikawa inamkasirisha sana Shakib hii Diamond Platnumz hii jambo, kwa sababu unatoa pesa lakini unaona kwenye familia yako kuna mwanaume ambaye anaishi pale bila kuwa na kazi yoyote ambayo yeye anaifanya. Sijui kama unanielewa. Yaani kwa maana mimi natoa pesa halafu wanaoitumia yani Zari na jamaa yake wanaenjoy. Kuna moja kati ya shabiki aliandika ujumbe nakumbuka akisema I wish like watu bana. Sema natamani kama Diamond angemuuliza Zari kwamba huyo jamaa yako anafanya kazi gani, japo atakuwa yamuhusu, si ndio? Kuna moja kati ya shabiki amewahi kusema Shakib ni dalali South Africa, jamaa ambao wanafahamu madalali kazi yao ni kupendeza tu. Wao ni simu tu ndio inatakiwa kuwa na chaji. Kwa maana ya ukipiga simu unauliza basi oya nina shida maybe na kiwanja miguu 3 kwa 3, 20, 2 kwa 2, 0 kwa 1, hivyo ni wewe tu, yeye anakuwa anakuelekeza. Kuna jamaa alisema hivyo kwamba Shakib bana ni dalali kama tu vile alivyo Uncle Shamte. Unapiga tu simu, Shakibu yupo nyumbani bana, nataka vyumba vinne, basi Shakibu anakuambia chapkwa, hilo limeisha hilo. Na moja kati ya jamaa anasema chanzo cha Zari kukutana na Shakib ni hizi kwenye hizi harakati za udalali. Zari labda alikuwa anataka nyumba South Africa, so Shakibu alikuwa mtukati pale kutafuta nyumba 3 kwa 4, vyumba 4 6, ndo hivyo. So Shakibu amekuwa akionekana ni jamaa ambaye anashinda sana nyumbani. As you know, pia juzi tuliona baadhi ya video akipost Zari yupo kazini, lakini jamaa yupo maskani anacheza na familia, watoto nini. Cheza nao sana, waogesha, vitu kama hivyo hapo. So Shakibu amekuwa mtu wa home sana, na mara nyingi Zari huwa anashare video za side zote. Kwa mfano tumekuwa tukiona Zari anashare video akiwa job, akiwa ofisini kwake, lakini akiwa pia anaenjoy, tumekuwa tunaona na kwenye michongo yake ya ubalozi. So hatuna doubt na Zari. Ila mwana wetu Shakibu yeye yupo nyumbani tu. Kwa mfano ameshare hii video akiwa anamvisha Zari chain kwa nyuma, anampendezesha Zari decorations, unajua. So jamaa, watu wengi kwa wanauliza sasa, wewe jamaa, mbona job no? Yani inakuaje mwanangu jobuni uendi? Bana wabongo akikokalia kooni hivi, kufanya kazi lazima eh? Wakati mwanetu yeye anakula pensheni za ustaafu mafao bana ya Mr. Ivan, alafu unataka ende jobuni kufanyaje? Kwa mfano, hebu tupunguzeni wivu basi sie na sisi da. Halafu nimegundua wengi tuna doubt sana kuhusiana na jamaa kwenda job ni wa kiume tu sisi bana, watoto wa kiume tunahoji, oh mwanetu mbona uendi jobu? Kwa bado kibenteni kweli mari oh. Bana Shakibu aliokota embe chini ya mnazi. Yani believe me or not. Alafu wanangu wa kiume tusilaumu sana. Hivi inakuwaje mtoto wa kiume na akili timamu eti unalaumu eti we Shakibu, we Shakibu we. We kuweza kweli? Hii si ni nafasi ambayo kila mtoto anaitaka wa kiume jamani. Hawe utaki. Bana Shakib bana bado tujafahamu kazi yake, tutajua tu kama mwanetu kweli ni jobless ama vipi. Mimi naitwa Sambo, hii hapa ni Hot Chamber.